Rigathi alikuwa anatishia wabunge. Alijaribu kuonyesha as if Ruto hakuwa na makosa kwa ile sakata nzima ya kumbandua Rigathi mamlakani. Anasema kwamba yeye alilazimishwa na wabunge. Rigathi upande wake anasema kwamba Ruto alimwambia, alipatana katika chumba kimoja. Anasema kwamba Rigathi anasema kwamba hapo na hayupo na recordings za ule mkutano ambapo Ruto alimwambia achukue bilioni 2, la sivyo atamuimpeach. Haya ni maneno ya mtu mmoja dhidi ya maneno ya mwingine. Kwa hivyo ukiangalia haya yote ambayo hata The Standard na Daily Nation wamejaribu kuongelea ongelea, wewe kama raia unajiuliza zile pesa ambazo ziko pale ni pesa zetu ama ni pesa zao? Kwa sababu kama ni pesa zetu, kwa hivyo yani pesa zetu zinachezwa shere. Kama ulivyoongea, umeongea vizuri sana kwamba badala ya sisi kuangazia mambo kama afya, tuangazie mambo ya barabara, sisi tunaongezea kwa sababu kama ni pesa zetu sisi wa Kenya, basi huenda kwamba tunachezewa shere pahali. Ukiangalia sakata nzima ambayo madai ambayo Rigathi Gachagua aliyafanya, alisema kwamba kuna hata taifa la Kosovo kutambuliwa na Kenya, huenda kwamba kuna biashara ya Kenya na rais wa Kosovo. Aliongelea mambo mengi ambayo kama ni ukweli, lakini unajua mambo ya wanasiasa ni pia hata nikiuliza kama nikiuliza swali kama ni ukweli, mbona wakati uliopita hakuweza kuongea haya? Ojwang ametueleza hoja muhimu sana, akasema kwamba wanasiasa wakiumia ndio wanatukumbuka sisi wananchi. Sasa Rigathi Gachagua ameumia ndio wanakumbuka kwamba nikisema katika vyombo vya habari kitu fulani kitachukuliwa sawa, lakini wakati huu wote, kwa sababu ukiangalia zile deals ambazo zilifanywa zamani, wanajaribu kutuambia kuna kitu fulani kilitokea, lakini mbona wakati huu hawakusema? Muturi alitueleza kuhusu ile sakata ya 129 billion ya climate change ambayo alisema akiwa Dubai aliambiwa basi, alipigiwa simu akaambiwa apige saini, aweke kidole katika documents fulani kule katika uwanja wa ndege. Ilitokea zamani, lakini mbona utuambie sahi? Lakini kuna ile mambo ya kuwa na secrets, ile oath of secrecy. Lakini kama nyinyi wenyewe mmeamua kwamba hii, kama wewe ni mzalendo kama unavyosema kwamba